So guys, sijui kama mmeona. Lakini woi guy, wamefuta Muturi. Although it took them long enough. Ni kama patience imeanza kugrow. It has taken them long enough. Anyway, tumewekewa Aden Duale hell. These are the same people who are still saying that Moi is the president. Monkeypox inaweza kuja tudungwe vaccine ya corona. I'm just saying. I'm just saying. Nikuangalia the trend across the period. Anyway, a change is as better as a rest. Guy, hii ni nchi kweli tunaishi ama ni jikoni? It's giving kitchen management. Unaona vile mamako tu anaweza sema, hiyo kikombe haitakuwa inakaa hapo, mtakuwa mnaiweka pale. Na hii ndio sufuria ya ugali, hii sufuria isipikiwe kitu ingine.
Let me analyze to you Kenyans why Ruto made the reshuffles that he has made in the cabinet. Number one, ikuwe kwa akili yako that Ruto has never reshuffled the cabinet for the sake of service delivery to mwananchi wa kawaida. Either inakuwaga he's a dealer all because of politics. Hizo vitu mbili. Number one, why did he take the wife to the late Baringo Senator Cheptumo as a cabinet secretary? Because people of Baringo wengine walikuwa wamemwambia hiyo muhula imebaki, they will vote for Cheptumo's wife to lead them kama senator, amalizie kwenye Cheptumo angemaliza mwenye alikufa. But Ruto kwa sababu ya siasa anajua if Cheptumo's wife goes to the ballot, he will be weak and he will be defeated by a guy called Gideon Moi in Baringo. So anatoa the wife to Cheptumo, amweke kwa cabinet, ndio atafute a very strong person mwenye anadhani strong huko Baringo, amweke ashindane na Gideon, aone kama bado ako na watu huko Baringo. Hajaweka huyo bibi ya Cheptumo because atiende agenda a deal na mambo ya Kenya au service delivery. No, Ruto is just looking at that seat of the Senate. Mtu mwenye anaweza pata strong that woman mwenye anaweza shinda Gideon Moi. That is the only reason. Number two, kwa nini anatoa mtu MP, a guy called Ruku huko Embu, anamuweka kama cabinet secretary na kuna watu wengine huko Embu ambao wamesoma? Ruto is creating a by-election in Mount Kenya region yenye anaona like possibly hapo Mount Kenya East, Tharaka Nithi, Embu hapo akifanya akijitahidi kidogo anaweza win. So he is creating a by-election pale Embu ndio aone akijitahidi na pesa na machinery akiweza kuchukua hiyo seat, atapass information to the rest of the Mount Kenya that he still has Mount Kenya. So usidhani amechukua huyo Ruku akamweka cabinet secretary akamtoa MP ati kwa sababu that guy can perform. No! Ruto anataka kujipima na watu wa Mount Kenya kama bado anaweza mchagua through Embu, na ameona that is the easiest route. Hapo akijipanga vizuri, maybe he can retain that seat with money, with influence, everything, because even of Kindiki. That is the reason he have taken that Ruku, nothing else. Kwa nini amerudisha Duale kwa Ministry of Health? Kwa sababu ya deals. Penye wamefika saa hii, these people, they just want to make money and just go. Are we together? Muangalie Ruto reshuffles in two things. Anything that Ruto does, mnaangalia in two things. Either deals ama siasa, nothing more. Sincerely, wale watu ambao wanasemaga huwa tunaonea Ruto. Does Ruto listen to himself? Yaani akikosana na mtu yeyote, he must go to the public kusema huyo mtu venye alikuwa incompetent. Alianza na Inspector General of Police. Yeye mwenyewe ndiye alichagua Koome akuwe Inspector General of Police. Time alifuta Koome akamlazimisha resign, alienda public kusema we had a very incompetent IG of police. Na ni yeye mwenyewe personally alikuwa amechagua Koome to be IG of police. Akachagua Gachagua akuwe running mate wake. Time walikosana akamuimpeach, alizunguka the entire country akisema he had a very incompetent deputy president and a very tribal deputy president. Na ni yeye personally alimchagua. Tukakuwa na mawaziri akina Aisha Jumwa wenye walifutwa. Akakuja kuambia Wakenya kule Nyandarua, in fact he was in Ndaragwa, That he had very incompetent cabinet secretaries and that's why he was not performing. Na niye personally aliwavet na akawachagua. Sasa jana ameambia Waislamu that alikuwa na a very incompetent Attorney General Muturi, hakuwa anajua kazi anafanya. Yeye mwenyewe personally ndiye alichagua Muturi akuwe AG. Na huyo incompetent AG Muturi, badala ampeleke nyumbani, akampeleka akuwe waziri CS a public service. So I usually ask Kenyans, you must be a fool to think all those people are incompetent. The biggest incompetent person we have ni Ruto. Na sijui kama akiongea hivyo jamaa anaenda kwa kioo anajiangalia, anajiuliza, mimi ndio naongea hizo vitu. Hawa watu wote incompetent, mimi ndio nilikuwa nimewachagua. Because as a president kuna vitu zingine uongeagi. Mkikosana na watu, stop going around saying they were incompetent na wewe ulikuwa umewachagua. Nyamaza. Just nyamaza, jaribu kunyamaza. Fanya mambo kama umenyamaza. Not going around, oh, tumekosana, huyu alikuwa incompetent, he was tribal. Oh, huyu alikuwa incompetent, nilikuwa na cabinet incompetent. Nani alikuwa amechagua watu wote if not you? Ai, yawa. Wisdom. Kidogo tu.
Hey guys. So finally
Now, as it was expected, CS Public Service JB Muturi fired. I don't think ni surprise. Kila mtu ile majibizano imekuwa hapa na pale, hapa na pale, was expecting this to happen. Yeah. So finally, Mr. Kaongo has decided that huyu jamaa amtoe na akamreplace na another person from, I think from the same area. It's an MP, Geoffrey Ruku. Huyo ndiye sasa public service CS. Na things are boiling good. Things are boiling good. I think now safari ya Mlima itakuwa nzuri. Itakuwa nzuri kwa jamaa wetu. Atatembea mzuri, aende a launch the new CS. Yeah, the new public service CS. Hiyo ndio ile project ambayo itaenda kulaunchiwa, I think, Embu. So watu wa Embu, there it is. Cha tungoje. Ai, mtu ujikoroga. Mtu ujikoroga. Bye.
Yes, good afternoon, guys. So, President William Samoei Ruto has sacked JB Muturi and appointed Mbeere North MP as his replacement. Eh? Oh, my friend, I don't trust this process. Hii ni the wider process ya kugawanya Mount Kenya. So the plan about Mount Kenya is very simple. In every one or two counties kutakuwa na chama, na hiyo chama itakuwa inaegemea upande wa mwananchi. Then hiyo chama itatumika kugawanya kura za Mount Kenya in 2027. So hizi sacking mnaona kidogo kidogo, sijui nani Ndindi Nyoro anayesimamia Murang'a, then unapata sasa kuna JB Muturi asimamie Embu because that place is very hostile. Then unapata sasa kuna mwingine Kindiki ako huko Meru, na utapata kuna mwingine ataplantiwa in parts of Nyandarua and Nyeri. Eh? So kazi ya Ruto sasa ni kupanga kugawanya Mount Kenya. Sisemi Mount Kenya isigawanywe because we are in for Kenya for Kenya. We don't care how Mount Kenya will be. What we care about is that Ruto must go. Hiyo ndio kitu mimi nawaelezea wa Kenya. In these guys, wao wote wote ni wakora. Wako in the wider plan ya kurudisha Ruto as the president. Eh? So tusidanganywe, tusidanganywe wasee.
ashafire Muturi.
Muturi after amereply ndio huyo ashaenda home. But sasa ile kitu inanishangaza ni eti ashafanya some few reshuffle. Like sasa Duale amempeleka kwa health. Sasa Duale ni anajua na health anyway. Enyewe unajua like there before shule mpaka hizi ma questions za ministry zilikuwa zinakujanga kwa class, unaulizwa president ni nani hivyo. Sasa hii mtoi akiulizwa ministry yote kuna jibu anaweza fanya kweli? Anaweza jibu? Cause wanafanya reshuffle each and every day now and then. Enyewe government bado ijasettle, bado ijasettle. Haya, na unaona anakuja tu kwa mlima, nikaa tu ana provoke mlima tu surely. Muturi ameenda okay, tungoje.
We, jana baada ya ile nini majibizano ya Muturi, unakumbuka jana president akiwa na nini na hiyo mkutano na watu Waislamu alisema Muturi ndiye amekuwa the most incompetent attorney general, na yeye Muturi usiku akaamua kuinject, akasema venye Waislamu mlikuwa mnaambiwa hiyo ilikuwa uongo. So ni kama Kasongo ameumwa na hiyo jambo ya kusema alikuwa kaogo. Sasa leo amemfukuza kazi. Hiyo ndio breaking news sasa naona saa hizi kuwa Justin Muturi amekuwa waziri kwa hii serikali, amefukuzwa kazi. Na kuongea ukweli, wamekuwa wakibizana for some times. Cause Muturi alikuwa na claim kuwa serikali ilihusika sana kuabduct mtoto wake ambaye alikuwa kwa na saa hizo babake alikuwa ni waziri ama ni attorney general. So akasema DCI na NIS walishikana waka abduct mtoto wake. So hiyo ilimuuma sana, akaanza kupiga serikali ambayo anafanyia kazi. So breaking news kuwa saa hizi Justin Muturi ameambiwa aende nyumbani, aondoke kwa serikali, aende akapige serikali akiwa opposition.